Alhamisi, Machi 31. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, watalii raia wa Ukraine waliokwama Zanzibar nchini Tanzania waamua kutafuta kazi za muda, wakidai wanajihisi salama zaidi Zanzibar kuliko Ulaya.
I work remotely on my laptop for an IT company, so it's been uncertain, right? Because the war is changing everything.
Zaidi ya watu 12 wakiwemo wanawake na watoto waliokuwa wakikimbia mashambulio ya magenge yenye silaha wamekufa maji nchini Nigeria baada ya boti lao kuzama. Na Kenya imepiga marufuku mara moja chupa na vikombe vinavyotumika kuwalisha watoto wachanga. Karibu katika Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari za dunia na Fatma Abdullah akiwa Dar es Salaam.
Shukran Roncliffe. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kwamba Urusi inavyohamisha vikosi vyake mbali na mji mkuu na kaskazini na kujiandaa na mashambulizi mapya katika eneo la Donbas mashariki mwa nchi hiyo. Katika taarifa yake kwa njia ya video, Zelensky ameongeza kuwa kupelekwa kwa jeshi hilo la Urusi katika eneo hilo kulitokana na ulinzi wa jeshi la Ukraine dhidi ya Kiev na Chernihiv. Urusi imethibitisha kwamba mwelekeo wake unahamia kwenye jamhuri mbili zinazojiita za watu wa Donetsk na Luhansk mashariki. Katika hotuba yake kwa njia ya video, Rais Volodymyr amesema kwamba ahadi za Moscow sio za kuzingatiwa.
Так, є переговорний процес, який продовжується, але це слова, поки без Є також інші слова, які звучать відведення російських військ від Києва і Чернігова, про нібито зниження активності окупантів на цих напрямках.
Ndiyo, kuna mazungumzo ya amani yanaendelea, lakini kwa sasa haya ni maneno tu, bado hayana maelezo mahususi. Kuna maneno mengine kuhusu kile kinachoitwa uondoaji wa askari kutoka Kiev na Chernihiv, kinachojulikana ni kama kupungua kwa shughuli za wakazi katika mwelekeo huu.
Ми знаємо, що це не відведення, а наслідки вигнання, наслідки роботи наших захисників.
Tunajua kwamba huku si kujiondoa, bali ni matokeo ya uhamisho, matokeo ya kazi ya watetezi wetu.
Але також бачимо, що у цей же час відбувається накопичування російських військ для нових ударів на Донбасі.
Hatumwamini mtu yoyote, hata kifungu kimoja kizuri.
І до цього ми готуємось, ми не віримо у жодні красиві словесні домовленості.
Kuna hali halisi kwenye uwanja wa vita, na hilo ndio jambo muhimu zaidi.
Є реальна ситуація на полі бою.
Hatutatoa chochote.
Найголовніше. Ми нічого не віддамо.
Waandalizi wa tuzo za Oscar nchini Marekani wamesema kuwa walimtaka mwigizaji Will Smith kujiondoa kwenye sherehe za mwaka huu baada ya kumpiga kofi jukwani mchekeshaji Chris Rock. Taasisi ya sanaa na sayansi ya masala ya picha imesema kuwa kitendo cha Smith kilikiuka viwango vyake vya maadili na kimeanza hatua za kinidhamu dhidi yake. Taasisi hiyo pia ilikiri kwamba ingeweza kuwasilisha hali hiyo kwa njia ya tofauti usiku huo na kuomba radhi kwa Rock kwa vurugu alizopata kwenye jukwaa la Oscars. Rais wa Tunisia Kais Saied amelivunja bunge la nchi hiyo miezi 8 baada ya kulisimamisha na kutoa mamlaka ya utendaji. Rais Saied alitoa tangazo hilo baada ya wabunge kufanya mkutano wa mtandaoni kupinga hatua ya kusimamishwa kwa harakati za bunge mwezi Julai mwaka jana na kupitisha kura ya ishara iliyotengua mkutano huo.
أعلن اليوم في هذه اللحظة التاريخية عن حل المجلس النيابي حفاظا على الدولة وحفاظا على مؤسساتها وحفاظا على الشعب التونسي.
Leo katika hatua hii ya kihistoria natangaza kuvunjika kwa mkutano wa wawakilishi wa watu bungeni ili kuhifadhi serikali na taasisi pamoja na watu wa Tunisia.
Na mamlaka ya afya nchini Msumbiji inasema madaktari wanaanza kurejea kazini katika sehemu za nchi hiyo ambazo hapo awali zilitawaliwa na watu wenye itikadi kali. Madaktari wa upasuaji na madaktari wengine wamerejea katika miji ya kaskazini ya Palma, Mocímboa da Praia na Macomia. Gavana wa jimbo la Cabo Delgado amesema ni muhimu kwa madaktari wachanga kujaribu kuzuia kushawishiwa na watu wenye itikadi kali. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdullah akiwa Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Redio Kwizera Kagera Tanzania, Sahara Redio Kisumu Kenya na Redio Muungano huko Beni DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit nikiwa Nairobi. Tuanzie na taarifa kuhusiana na vita huko Ukraine ambapo idara ya ujasusi ya Uingereza na Marekani inasema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umetatizwa kwa sababu Rais Putin hapewi picha sahihi ya matukio yanayotokea katika uwanja wa vita. Ikulu ya White House inasema ina taarifa za kiintelijensia kwamba Rais Putin anahisi kupotoshwa na jeshi lake juu ya Ukraine na hilo limesababisha mvutano unaoendelea na majenerali wakuu. Msemaji wa ikulu ya White House Kate Bedingfield anasema washauri wakuu wameogopa kumwambia kiongozi huyo wa Urusi ukweli kuhusu jinsi jeshi lake lilivyokuwa likifanya vibaya. Tathmini ya kijasusi ya Marekani iliyofichuliwa pia inaonyesha kuwa Bwana Putin hana ufahamu kamili wa madhara ya vikwazo vya nchi za magharibi kwa uchumi wa taifa lake. Alipoulizwa kuhusu tathmini hiyo katika mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa Pentagon John Kirby amesema litakuwa suala la wasiwasi ikiwa rais wa Urusi hatafahamishwa kikamilifu na kwamba inaweza kuwa na athari katika juhudi za mazungumzo ya kumaliza mgogoro.
It's his military. It's his war.
Ni jeshi lake Putin, ni vita yake, alichagua.
He chose it. And so the fact that he may not have all the context, that he may not fully understand the degree to which his forces are failing in Ukraine, that's a little discomforting, to be honest with you.
Hivyo kusema kweli ni kwamba anaweza kuwa hana muktadha wowote ili asielewe kikamilifu kiwango ambacho majeshi yake yanafeli huko Ukraine. Hiyo inasumbua kidogo, nikiwa mkweli.
One outcome of that could be a less than faithful effort at negotiating some sort of settlement.
Ikiwa hana taarifa kamili ya jinsi ambavyo wanafanya vibaya, inakuwaje?
If he's not fully informed, then how are his negotiators going to come up with an agreement that is enduring?
Wapatanishi wake watakuja na makubaliano ambayo ni ya kudumu, ambayo hakika yataheshimu uhuru wa Ukraine? Jambo jingine, hii inamaanisha haujui jinsi gani kiongozi kama huyo atavyoitikia kupata taarifa mbaya.
Certainly one that respects Ukrainian sovereignty. The other thing is, I mean, you don't know how a leader like that's going to react to getting bad news.
Kwa hivyo ndivyo inavyosikitisha.
Jeshi la Ukraine limeonya kuwa Urusi inakusanya tena vikosi vyake ili kujikita katika mapigano katika mikoa ya mashariki ya Donetsk na Luhansk inayojulikana kwa pamoja kama Donbas. Mapigano yanaendelea huko pamoja na Mariupol ambayo imezingirwa kwa zaidi ya wiki sasa. Lakini msemaji wa wizara ya ulinzi ya Ukraine Oleksandr Motuzyanyk anasema baadhi ya wanajeshi wa Urusi wamejiondoa.
Частково я можу підтвердити цю інформацію.
Kwa kiasi ninaweza kuthibitisha habari hii, kuondolewa kwa askari wa Kirusi.
Дійсно, Генеральний штаб Збройних сил України відзначає певне часткове переміщення окремих підрозділів
Kwa hakika, mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine wanabainisha harakati fulani ya sehemu ya vitengo vya mtu binafsi kutoka kwa mwelekeo wa Kiev na pia kutoka kwa mwelekeo wa Chernihiv.
з Київського напрямку, а також з Чернігівського напрямку. Водночас масового відведення російських військ з цих районів ми не спостерігаємо.
Wakati huo huo, hatuzingatii kuondolewa kwa wingi wa askari wa Kirusi kutoka maeneo haya.
Наразі вбачається виведення окремих підрозділів. Тому наразі говорити про це ще рано.
Kwa sasa kuna kuondolewa kwa vitengo vya mtu binafsi.
Вочевидь, противник відводить підрозділи, які зазнали найбільших втрат, аби їх доукомплектувати.
Kwa hivyo, kwa sasa bado ni mapema kulizungumza. Ni wazi adui huondoa vitengo ambavyo vilipata hasara kubwa zaidi.
Станом на зараз, за нашою оперативною інформацією, ворог до кінця не відмовився від спроб захопити або принаймні оточити, в тому числі і ці міста.
Hadi sasa, kwenye habari zetu za uendeshaji, adui hakufanya kikamilifu. Achana na majaribio ya kuteka au angalau kuzunguka mji huu.
Йдеться про столицю і про Чернігів.
Tunazungumza juu ya mji mkuu na pia Chernihiv.
Йдеться про столицю і про Чернігів.
Wakati huo huo, mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet anasema mashambulizi makubwa na ya kiholela ya Urusi yamewatumbukiza wa Ukraini katika jinamizi. Ameliambia Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa huko Geneva kwamba Urusi inaweza kuwa imefanya uhalifu wa kivita. Matamshi kama hayo yametolewa na mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kufuatilia haki za kibinadamu nchini Ukraine, Matilda Bogner, ambaye ameambia BBC kwamba kuna kila sababu ya kuamini uwepo wa uhalifu wa kivita.
What we have been seeing is damage to civilian objects, hospitals, theatres, and other places where civilians use.
Tumeona ni kiwango cha uharibifu kwa vitu vya raia, hospitali, shule, kumbi za michezo na maeneo mengine ambayo raia hutumia.
The extent of that damage, as well as the high number of civilian deaths, really strongly suggests that there has been a violation of international humanitarian law, in particular a violation of the prohibition against indiscriminate attack.
Kwa hivyo kiwango cha uharibifu na idadi kubwa ya vifo vya raia inaonyesha kabisa kwamba kumekuwa na ukiukaji wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu, hasa ukiukaji wa katazo dhidi ya mashambulizi ya kiholela, na ukiukaji huo unamaanisha kwamba kunaweza kuwa na uhalifu wa kivita uliofanywa kote nchini.
And a violation of that does mean that there are crimes committed across the country.
Tusalie katika vita nchini Ukraine. Zaidi ya mwezi mmoja sasa, baadhi ya watalii raia wa Ukraine waliokwama Zanzibar nchini Tanzania sasa wameamua kutafuta makazi ya muda, wakidai kwamba wanajihisi salama zaidi Zanzibar kuliko nchi nyingine za Ulaya. Abubakar Famau alikuwa kisiwani Zanzibar na ametuandalia taarifa ifuatayo.
My name is Olha. I'm from Ukraine. Just I stay here in Zanzibar.
Ili kupunguza ugumu wa maisha ugenini, baadhi wamelazimika kuendelea kufanya kazi kwa njia ya mtandao ili kujikimu gharama za maisha yao wenyewe na familia zao ambazo zimepewa hifadhi katika nchi jirani na Ukraine. Ozirni Kirilo anajishughulisha na masuala ya soko la hisa kupitia mtandaoni.
Sometimes, yes, I think about the war in my country, but now when my family in safe place, like a lot of time I can work in.
Lakini kadri vita vinavyoendelea na kuharibu miundombinu kadhaa, baadhi ya makampuni nayo yapo hatarini kusitisha shughuli zake nchini Ukraine. Hii inaondoa matumaini kwa baadhi kuendelea kufanya kazi kupitia mtandaoni. Ivana Leibuk ni mmoja wao.
I work remotely on my laptop for an IT company, so it's been uncertain, right?
Nafanya kazi katika kampuni ya IT kupitia laptop yangu, lakini mambo hayatabiriki.
Because I might lose the job, I might, because everything's changing, all the war is changing everything.
Nahofia kupoteza kazi yangu wakati wowote kwa sababu mambo hayatabiriki kwa sababu ya vita.
And
Ingawa idadi kubwa ya watalii hawa Hivi sasa wanaishi katika makazi ya kawaida, lakini hoteli nyingi za kitalii zimeendelea kuwa na msaada mkubwa kwao. Gilbert Kazungu ni meneja wa hoteli ya Amani Beach Bungalow.
Watalii wa kutoka Ukraine tumekuwa tukiwasaidia sana kwa njia mbalimbali. Imebidi mara nyingi tunawapatia punguzo la malazi, pia upande wa chakula, vinywaji, tunawapatia punguzo dogo sana ili na sisi tuonekane tuko pamoja na wao.
Kwa upande wa wakazi, nao wanaona fahari kubwa kuwa sehemu ya msaada.
Mimi naitwa Juma Abdalla, lakini watu wananiita Captain Freedom. Hali ya wageni hapa bana iko very sad. Yaani wageni ambao wanakuja Zanzibar sasa hivi au Ukraine wapo katika maisha magumu sana. Wengine wanalala bichi, wengine wanalala sehemu wanaozitambua wenyewe, ushanafahamu. Lakini katika mazingira yao na kipato chao sasa hivi hawawezi kupata pesa yoyote. Kwa hiyo wako katika hali ngumu, yani cha kufanya. Kwa hiyo inabidi tuwasaidie, Mwenyezi Mungu atatuwekea amali yetu baadaye. Kama wengine ambao mimi nakutana nao, mimi nishasaidia kula sana tu, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanataka kuwasaidia hata rumu lakini walikataa kwa sababu maisha yao, yani wanasema mimi baba yangu ashapotea, mama yangu ashapotea, kwa hiyo bora nilale popote.
Kwa mujibu wa taarifa ya serikali ya Zanzibar, mara tu baada ya vita kuanza, takriban watalii wapatao 1,000 walijikuta wamekwama visiwani hapa. Hata hivyo, taarifa hivi sasa zinaonyesha kuwa ni asilimia ndogo iliyobaki, huku wengi wao walioondoka wakipewa hifadhi katika nchi kama vile Uhispania, Ufaransa na hata Ujerumani. Abubakar Famau, BBC, Zanzibar.
Zaidi ya watu 12 wakiwemo wanawake na watoto waliokuwa wakikimbia mashambulizi ya magenge yenye silaha wamekufa maji katika jimbo la Niger nchini Nigeria baada ya boti kuzama. Maafisa wa dharura wanasema miili 8 ikiwemo ya wanawake wawili na watoto 6 imepatikana huku watu wengine watano wakiwa bado hawajapatikana. Shughuli ya utafutaji na uokoaji inaendelea. Mwandishi wa BBC Isaac Khalid ametuma taarifa ifuatayo kutoka Abuja.
Waathirika wengi wakiwa ni wanawake na watoto kutoka kijiji cha Galkogo katika jimbo la Niger walikuwa wakikimbia shambulio la watu wenye silaha kwenye jamii yao siku ya Jumanne. Kisha mashua yao ilipinduka kwenye mto mkubwa. Wengine walifanikiwa kutoroka, lakini wengi walikufa maji. Maafisa wanasema mashua hiyo ilikuwa dhaifu na imejaa kupita kiasi. Magenge yenye silaha yanayofahamika ni majambazi nchini Nigeria yameongeza mashambulio kaskazini mwa nchi hiyo na kusababisha watu takriban milioni 1 kuyakimbia makazi yao. Jumatatu wiki hii walishambulia treni ya abiria yenye shughuli nyingi iliyokuwa ikisafiri kutoka mji mkuu Abuja kuelekea mji wa kaskazini mwa Nigeria Kaduna, na kuwaua takribani watu 12 na kuwateka nyara wengine kadhaa. Serikali ya Nigeria inakabiliwa na shutuma kali kwa kushindwa kukabiliana na ghasia zinazoongezeka licha ya kupeleka maelfu ya wanajeshi katika maeneo husika.
Florian Kaijage akiwasilisha taarifa ya mwandishi wa BBC Isaac Khalid. Na sasa moja kwa moja turuke mpaka studio zetu Tanzania ili tupate taarifa za spoti na Omari Mkambara.
Asante Roni, na nianzie pale nchini England. Waziri wa michezo wa Uingereza Nigel Hudson amesema klabu ya soka ya Chelsea haiwezi kuendelea kufanya kazi zake na biashara kama kawaida baada ya kuwekewa vikwazo kwa mmiliki wa klabu hiyo Roman Abramovich. Mapema siku ya Jumanne, mashabiki wa klabu ya soka ya Chelsea wanaofahamika kama Chelsea Supporters Trust walitaka kufanyike mabadiliko ya vikwazo ili kutokuwadhuru mashabiki wa klabu hiyo. Waziri huyo wa michezo amesema wataendelea kuwa karibu na mashabiki wa Chelsea, ila wataendelea kuwa waangalifu zaidi kuhakikisha kuwa hakuna uzalishaji wowote mpya wa mapato unapatikana kwenye klabu ya soka ya Chelsea. Katika soka la wanawake, klabu ya soka ya FC Barcelona imetinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kuwachapa wapinzani wao wakubwa Real Madrid kwa magoli 5-2, na hivyo Barca wanatinga nusu fainali kwa jumla ya magoli 8-3. Katika mchezo huu wa timu za wanawake za Barca na Real umeweka rekodi ya kuhudhuriwa na mashabiki wengi zaidi, ambapo mashabiki 91,553 waliingia katika dimba la Camp Nou kushuhudia mchezo huo. Katika mchezo mwingine wa robo fainali, timu ya wanawake ya PSG iliwaondosha Bayern Munich kwa jumla magoli 4-3 baada ya sare ya goli 2-2. Leo Juventus atacheza na Lyon, wakati Arsenal akicheza na VfL Wolfsburg kupata timu mbili za mwisho zitakazocheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya Kwa upande wa wanawake. Na hekaheka ya kusaka tiketi ya kushiriki kombe la dunia imeendelea tena leo katika ukanda wa CONCACAF ambako timu ya taifa ya Marekani licha ya kufungwa na Costa Rica kwa magoli 2-0, timu hiyo ya taifa ya Marekani imefanikiwa kupata tiketi ya kushiriki kombe la dunia. Mexico au Mexico nao wametinga kwenye fainali za kombe la dunia baada ya kuwafunga El Salvador kwa goli 2-0. Mechi nyingine, Panama waliofunga Canada goli 1-0, Jamaica wakawafunga Honduras kwa goli 2-1. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.